Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba sasa nipate majibu ya serikali kwa swali langu namba 518.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kulipa madai ya watumishi wastaafu ambapo hadi kufikia mwezi Mei 2024 jumla shilingi milioni 29.8 kati ya shilingi milioni 31.1 zililipwa ikiwa ni gharama ya kusafirisha mizigo ya walimu 53 kati ya walimu 55 waliokuwa wamestaafu katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Mei 2024 serikali imelipa shilingi milioni 125.3 kati ya shilingi milioni 129.1 ikiwa ni madai ya malimbikizo ya mishahara ya walimu 22 kati ya 25 waliostaafu katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kulipa kwa awamu madai mbalimbali ya wastaafu kote nchini ikiwemo katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Asante.
Mheshimiwa Ally Kasinge, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza kwamba wapo walimu ambao wamestaafu tangu mwaka 2018 na wengine tangu mwaka 2020, ni miaka 6 mpaka miaka 4, bado hawajalipwa arrears wala fedha za kusafirisha mizigo. Mfano, Mwalimu Hadija Hussein Teremsha amestaafu mwaka 2018, miaka 6 sasa, hajalipwa arrears wala fedha za kusafirisha mizigo. Mfano wa pili, Mwalimu Salma Kaisi amestaafu mwaka 2020, anadai malimbikizo mpaka sasa miaka 4. Je, lini serikali italipa fedha hizi kwa walimu hawa wastaafu? Swali la pili, kumekuwa na changamoto kwa waajiri kutopeleka michango ya watumishi katika mifuko ya hifadhi ikiwemo PSSF. Walimu hawa ambao wamelipwa, baadhi yao waliambiwa wakachangie wenyewe kwenye mifuko hii badala ya mwajiri. Mfano mwalimu hawa ni Mwalimu Hadija Bungurumo, amelipwa mafao yake baada ya kuambiwa akachangie mwenyewe. Je, huu ndio utaratibu? Asante Mheshimiwa Spika.
Wale wa mafao wako wapi humu ndani? Wote hawapo. Mheshimiwa Ally Kasinge, ili swali lako la pili nadhani linahitaji majibu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu swali la kwanza la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni haki ya watumishi wastaafu kulipwa mafao yao kwa wakati, kulipwa salary arrears kwa wakati, lakini pia kulipwa fedha za kusafirisha mizigo kwa wakati. Na ni wajibu wa serikali kuhakikisha wastaafu hao wanalipwa. Na serikali hii sikivu imekuwa ikifanya hivyo. Ndio maana katika jibu langu la msingi umeona namna ambavyo wastaafu wa halmashauri ya Kilwa walivyolipwa kwa kiasi kikubwa, na wachache ambao tunamalizia ni wale ambao tutawalipa katika mwaka huu wa fedha mwishoni. Lakini kwa wale ambao hawajalipwa, Mheshimiwa Spika, ambao Mheshimiwa mbunge amewataja, naomba baada ya kumaliza session hii ya majibu, maswali na majibu, nikutane na Mheshimiwa mbunge tuweze kutrace taarifa zao, tuelekeze mkurugenzi haraka iwezekanavyo wapate haki zao za kulipwa salary arrears pamoja na kusafirisha mizigo. Asante.
Mheshimiwa Jenista Mhagama, wastaafu wanaambiwaje wachangie wao wenyewe?
Mheshimiwa Spika, tumepokea hili jambo jipya ambalo limeletwa na Mheshimiwa mbunge. Naomba kwa ridhaa ya kiti chako tulichukue jambo hili kusudi wizara inayohusika ikiwezekana iweze kupata nafasi ya kupokea hilo jambo na kulitolea ufafanuzi wa kina, kwa sababu mafao yote kwa wastaafu yanalipwa kwa kuzingatia sheria na utaratibu. Na kwa mujibu wa sheria zilizopo hakuna mahali ambapo tumeandika kwamba mstaafu anapotaka kulipwa mafao yake anatakiwa yeye mwenyewe tena ndo alipie michango yake aweze kupata mafao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli tunatakiwa tulichukue ili lifanyiwe kazi ya kutosha, na tutalitolea tu maelezo na maelekezo kwa wahusika wote nchini.
Sawa, sasa kwa sababu hii changamoto kwa kweli ni nzito kidogo, Ni nzito. Nadhani mheshimiwa hilo sijui kama kuna mbunge mwingine ambaye amepata changamoto kama hiyo, lakini kitendo cha mtumishi kuambiwa achangie ili yeye alipwe ni jambo zito kwa kweli. Mheshimiwa mbunge, mkabidhi jina Mheshimiwa Waziri ili walifuatilie hilo kwanza, kwa sababu ni wa muda mrefu. Ndio huyo amesema wa 2018.
Hawa ambao wamelipwa ni wa mwaka 2020 na waliambiwa wachangie wenyewe, akiwemo Mwalimu Hadija Bungurumo. Na wale
Kwa hiyo wako kadhaa, sio mmoja.
huu ni mfano tu, lakini wale wa 2018 hawajalipwa malimbikizo wala fedha za kusafirisha mizigo, akiwemo Mwalimu Kaisi.
Hilo la kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI ameshajibu, amesema mtaonana. Mimi nauliza huyu aliyeambiwa achangie ili alipwe mafao.
Wapo kadhaa.
Wapo kadhaa.
Ndio.
Aya, mpelekee Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu ili waweze kufuatilia jambo hilo, kwa sababu kwa kweli ni kinyume na sheria, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume ya kila kitu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sawa. Wampelekee hayo majina ili waweze kuyafanyia kazi. Mheshimiwa.